Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ni habari ambayo inahusiana na baadhi ya vitu ambavyo vina make headline huko mtandaoni. Bwana, hii ni nyimbo mpya kabisa ya nyimbo ya msanii kutoka katika industry ya mziki wa Bongo Flava. Hapa namzungumzia Mbosso Khan. Bwana Mbosso Khan bwana ametoa moja kati ya track ambazo ni out of nowhere, hakufanya promotion ya kutosha, lakini ngoma ilivyokuja kutoka bwana imekuwa ni moja kati ya ngoma pendwa kabisa hapa Tanzania. Ukizungumzia ngoma ambayo sasa hivi hapa ina trend huko mtandaoni bwana, ni ngoma hii hapa ya Mbosso Khan. Bwana Mbosso alianza kwa kutease kwanza kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika 4 jumlisha 3 sawa sawa, jibu linakuja ni saba, si ndio? And then baada ya hapo bwana, hiyo tokea siku 5 zilizopita, almost wiki nzima Mbosso alikuwa ana tease release ya hii ngoma. And then siku chache, masaa machache yaliyofuata akaandika tena 14 gawanya kwa mbili sawa sawa, jibu linakuja ni saba tena. And then baada ya hapo ni kwamba akaandika tena kwamba 10 toa tatu sawa sawa, jibu linakuja tena ni saba, lakini hilo saba alikuwa hajaandika, anaandika tu hiyo equation au anaandika hilo swali alafu majibu mnatengeneza wenyewe, lakini kila swali ambalo alikuwa analiandika hapa la hesabu ni kwamba ukifanya ukikalkulate jibu linakuja saba. Kwa mfano siku iliyofuata akaposti saba mara moja sawa sawa, jibu ni saba. And then akaandika kwenye mabano 10 toa mbili gawanya kwa mbili jumlisha tatu mara moja sawa sawa, jibu linakuja tena saba. And then baada ya hapo ni kwamba siku 2 zilizopita Mbosso Khan na record label yake Khan Music wakawa wameposti, akaposti namba saba. And then siku ya jana akaja akaandika kwamba bwana, jua likizama namba saba itaongea. Hicho ndo kitu ambacho Mbosso aliandika, lakini baada ya hapo ni kwamba akaja akaposti tena siku ya jana hiyo hiyo jioni akaandika kwamba 7 kamili, yani saa 1 kamili PM ngoma inatoka. Aliandika tu 7 kamili PM and then of course ni kwamba akaachia kweli kazi ambayo inakwenda kwa jina la Darasa la Saba. Kwa hiyo hiyo ndo theme ambayo Mbosso aliamua kuitumia katika suala zima la kuachia kazi yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Darasa la Saba. Sasa Mbosso hapa ka introduce hii kazi kwa kuandika kwamba Darasa la Saba is out now, Darasa la Saba hashtag, akaandika hivyo na and then tayari kazi ikawa iko online. Sasa basi bwana, kama unavyoelewa kwamba huyu bwana ndo hitmaker wa nyimbo kama vile Aviola pamoja na Power, nyimbo ambazo zimefanya vizuri kwa mwaka uliopita kuliko nyimbo nyingine zozote. Mbosso ndiye msanii ambaye ametoa EP ambayo imesikilizwa zaidi kwa mwaka jana. Bwana, sasa kwa mwaka huu hapa ameanza tena kibabe kweli kweli kupitia ngoma hii ambayo inakwenda kwa jina la Darasa la Saba. Bwana, ngoma imepokelewa vizuri, wadau mbalimbali wamekuwa wakiipongeza, wakiisifia na kuizungumzia in a very positive way, wakidai kwamba bwana, hii ni moja kati ya ngoma kali kabisa Mbosso ambazo amezitoa kwa msimu huu hapa wa mwaka 2026 ikiwa ndo kwanza Januari. Bwana, ukipita katika peji mbalimbali zimezungumza kuhusiana na ngoma hiyo, maoni yamekuwa ni mengi, lakini pia vile vile kubwa zaidi ni kuhusiana na records ambazo zimevunjwa kutokana na ngoma hiyo, lakini pia maoni ya wadau. Sasa nataka hapa nikusomee baadhi ya maoni bwana, kama unavyoelewa kwamba wabongo bwana lazima waje kuweka suggestion zao. Wabongo bwana lazima waje watoe maoni yao kwamba bwana, ngoma hii na kasoro hii na dosari hii ni bora zaidi kwenye upande huu na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo basi moja kwa moja bwana, baada ya Mbosso kuachia ngoma hiyo ya Darasa la Saba, bwana, wadau of course hawako nyuma, bwana, wamekuja kulizungumzia swala hili la track hiyo ya Mbosso ambayo inakwenda kwa jina hilo la Darasa la Saba. Umeona bwana. Kwa hiyo hapa bwana, niko na baadhi ya pages ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hii issue au vipi bwana? Nataka hapa nikusomee baadhi ya page ambazo zimeripoti. Kwa mfano hapa moja kati ya vitu ambavyo vimeweka headline zaidi ni kwamba watu hapa wamekuja kuzungumzia dogo ambaye ametumika katika hii video kama video vixen au tunaweza kusema kama vile video king. Bwana huyu mdogo amefanana mno na Mbosso na watu wamekuwa wakiuliza kwamba huenda labda Mbosso huyu ni mdogo wake. Umeona bwana? Kwa mfano hapa kuna page imeandika kwamba bwana, ukute huyu ni mtoto wa Mbosso alimwachaga huko Kibiti kijijini. Umeona bwana, kuna watu wameanza kuhisi hivyo kwamba yule dogo ambaye ametumika katika hiyo video ya Darasa la Saba amefanana mno na Mbosso, na watu wameanza kuhisi huenda yule dogo bwana akawa ni mtoto wa Mbosso ambaye alimwachaga zamani huko kijijini. Okay, mdau mwingine huyu hapa anasema kwamba bwana, unajua nimeangalia wimbo wa Mbosso unaokwenda kwa jina la Darasa la Saba, nimempenda sana huyu dogo, sijui alimtoa wapi, mbona amefanana sana na Mbosso kweli au ni mwanae? Kuna mtu hapa amekuja kuuliza kwamba huyu kijana ambaye ameact humu ndani kama Mbosso.
Kipindi cha primary huko darasa la saba, huyu dogo bwana amefanana mno na Mbosso mwenyewe. Yani ukiwaangalia wanafanana kupitiliza kiasi kwamba watu wanahisi huenda huyu dogo bwana akawa ni mwanae Mbosso, yani ni mtoto wa Mbosso au ni ndugu yake. Watu wanataka kujua exactly kwamba huyu dogo ana relation gani na Mbosso Khan. Umeona bwana, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo obviously vimetrendi sana huko mtandaoni tokea ngoma hii itoke. Bwana na huyu dogo bwana, nadhani sasa hivi media nyingi zitakuwa zinamtafuta kwa ajili ya kufanya naye interview kutokana na hiyo resemblance ambayo imeonekana, yani kufanana kwake na Mbosso. Watu wanataka wajue kwamba huyu ni ndugu wa Mbosso au ni mtoto wa Mbosso kabisa, maana tunafahamu kwamba Mbosso ni mmoja kati ya wasanii ambao wana watoto wengi sana hapa town. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana na hilo, nataka nikusomee pia baadhi ya comment ambazo zimejitokeza hapa chini kuhusiana na hiyo mada ya huyu dogo kwamba amefanana mno na Mbosso Khan. Okay, mdau hapa anasema kwamba bwana, sio vizuri jamani, kuna mtu kasema Mbosso ni handsome akiwa sio ndugu yako. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, Mbosso ni handsome akiwa sio familia yako. Kuna mwingine amekuja kuandika hivyo, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kama umeelewa basi unaweza ukatuwekea pia kwenye comment section hapo kama kuna chochote ambacho umekielewa kuhusiana na hiyo comment. Lakini pia kuna mwingine amesema kwamba bwana huyu ni Mbosso wa bei ya jioni. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu mtoto jamani amefanana mno na Mbosso, atuambie ukweli ni wa Mbosso au la. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana ukute ni mwanae alimzaa huko Kibiti wa Biharamulo huko, maana bosi koki mbovu. Kuna mtu hapa amekuja kuandika hivyo akidai kwamba bwana Mbosso koki mbovu yuko na watoto wengi, huenda huyu naye pia ni mmoja wapo. Kwa sababu bwana huyu ni Mbosso kabisa mtupu, atuambie huyu ana undugu naye gani? Kwa sababu kwamba bwana huyu ni mdogo wake, jamani, hebu kuweni na subira, yeye mwenyewe atakuja kumtambulisha rasmi kwamba ni mdogo wake. Kwa kuna wadau huko bwana wameanza kusema kwamba huyu dogo ambaye amecheza katika hii nyimbo kama Mbosso kipindi hicho akiwa darasa la saba katika huo wimbo wa darasa la saba, wadau bwana wanakuambia kwamba huyu ni ndugu yake Mbosso Khan, yani ni mdogo wake, ila time will tell, kadri ya muda unavyozidi kwenda na maswali yakiwa mengi kuhusiana na huyu ni nani, basi obviously Mbosso anaweza akaja akafunguka kwamba kama ni mdogo wake au la. Lakini kuna mwingine anasema bwana, yani huyu dogo amekomaa pua kuliko hata Mbosso mwenyewe. Kwa sababu bwana huyo ni mdogo wake, ulizeni vizuri mtaambiwa. Kwa sababu bwana huyo ni mwanae kabisa bwana, sio mdogo wake. Kwa hiyo kumekuwa na mjadala kwa kifupi, wengine wakisema kwamba huyu dogo ni mtoto wa Mbosso, wengine wakidai kwamba huyu bwana ni mdogo wake. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, kumekuwa na contradiction huko mtandaoni kuhusiana na identity ya huyu kijana ambaye ametumika katika huu wimbo wa darasa la saba by Mbosso Khan. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia obviously utakuwa na maoni yako, utakuwa na mawazo yako kuhusiana na hii topic ambayo tumeizungumza hapa leo. Hebu tuambie unahisi kwamba huyu dogo kweli kafanana na Mbosso? Na kama kweli amefanana mno na Mbosso, hebu tuambie unahisi kwamba anaweza akawa nani? Ni mtu baki tu au ni mdogo wake Mbosso Khan au ni mtoto wa Mbosso Khan? Umeona bwana, kama the way ambavyo watu wamekuwa wakijadili kuhusiana na hii issue huko mtandaoni. So weka maoni yako bwana katika comment section kama kawaida, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini kikubwa zaidi bwana, nataka uhakikishe kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe ili usiwe unapitwa na update zote ambazo nakuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.